Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wahda wa sallallahu wa sallama ala man la nabiyya ba'da. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Naam, watukufu ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia ziada za rehma na amani kiongozi wa umma ambaye si mwingine bali ni mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ama kuanzia sasa tutakuwa tukizungumzia sifa za Mwenyezi Mungu Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala, sifa za Mwenyezi Mungu Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, ndugu zangu watukufu wa Islam, inna Allaha Subhanahu wa Ta'ala, hakika ya Mwenyezi Mungu Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala, huwa alladhi khalaqana wa awjadana fi hadha alalam, ndiye aliyetuumba sisi kuanzia Adam mpaka huu ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, majini, malaika na kila kilichopo katika ulimwengu. Inna Allaha Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala huwa alladhi khalaqana wa awjadana fi hadha alalam, ndiye aliyetuumba na akatuleta katika huu ulimwengu. Wa khalaqa al-ardha was-samawati, kisha Mwenyezi Mungu Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala akaumba ardhi na mbingu, akaumba ardhi saba, tayib, akaumba na mbingu saba. Wa jamia ma fihima min hayawani wa jamadin wa nabati, kisha Mwenyezi Mungu Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala akaumba vyote vilivyomo katika ulimwengu, katika wanyama akawaumba yeye, binadamu, malaika, majini katuumba yeye, kadhalika hata vitu vigumu vigumu vyote ameviumba Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala. Wa man kana hadha fi'luhu, basi yule ambaye ameyafanya haya, yajibu an yakuna qadiran ala kulli shay'in, ni wajibu huyu atakuwa kila jambo ana uwezo wa kulifanya. Aliman bikulli shay'in, na atakuwa ni mjuzi bila shaka wa kila jambo. Tayib, muttasifan bikulli munazzaha an kulli naksi, na Allah subhanahu wa ta'ala muttasifan bikulli kamali. Tayib, Mwenyezi Mungu Alhaq subhanahu wa ta'ala anasifika, yani miongoni mwa sifa zake Alhaq subhanahu wa ta'ala anasifika kwa sifa za ukamilifu, hana mapungufu Alhaq subhanahu wa ta'ala. Tayib, sasa moja kwa moja tukienda kutazama sifa za Allah Alhaq subhanahu wa ta'ala, tukianza na sifa ya kwanza. Mwenyezi Mungu ana sifa nyingi, lakini tukianza na sifa ya kwanza katika sifa saba tutakazozitaja leo biidhnillahi Alhaq subhanahu wa ta'ala, sifa ya kwanza Mwenyezi Mungu Alhayyu la yamut. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hafi. Mwenyezi Mungu hana sifa ya kufa, na haya anayathibitisha ndani ya Qur'ani katika sura ya 28 aya ya 88. Mwenyezi Mungu anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu anasema kullu shay'in halikun illa wajha lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Alhaqu subhanahu wa ta'ala anasema kullu shay'in halikun illa wajha, kwamba kila kitu Mwenyezi Mungu anasema kitakufa isipokuwa yeye, isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Alhaqu subhanahu wa ta'ala, yeye hatokufa. Mwenyezi Mungu hana sifa ya kufa. Lakini kullu shay'in, kila kitu, Alhaqu subhanahu wa ta'ala anasema kitakufa. Maana yake mimi ninaizungumza ndugu yangu Muislamu nitakufa, wewe unayenitazama na kunisikiza utakufa, malaika watakufa, majini kadhalika watakufa, maraisi watakufa, mawaziri watakufa, wabunge watakufa, madiwani watakufa, waumini kadhalika makafiri, wanawake kwa wanaume. Alhaqu subhanahu wa ta'ala anasema kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitakufa isipokuwa yeye Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni sifa ya kwanza katika sifa za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lakini sifa ya pili miongoni mwa sifa saba ambazo tutakumbushana leo hii biaunillahi alkarim ni kwamba Mwenyezi Mungu Alhaqu subhanahu wa ta'ala hachoki.
Mwenyezi Mungu hachoki, yani Allah hana sifa ya kuchoka kama nilivyokuwa mimi na wewe ndugu yangu Muislamu unayenitazama. Waweza ukafanya kazi kwa muda mrefu alafu baadaye ukajikuta umechoka, lakini Mwenyezi Mungu Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala yeye hana sifa ya kuchoka. Anaeleza ndani ya Qur'ani katika sura ya 50 aya ya 38 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu anasema walakad khalaqna samawati wal ardi walakad khalaqna samawati wal arda fi sittati ayamin wama massana min lughub, wama massana min lughub. Tayib, anasema Mwenyezi Mungu walakad khalaqna samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayami, kwa hakika tumeziumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi katika masiku sita. Kisha Mwenyezi Mungu anasema wama masana min lughub, wama masana min lughub. Tayib, na hatukushikwa na uchovu, yani hakuchoka Mwenyezi Mungu eti kwa kazi ya kuumba mbingu na ardhi, basi ikawa Mwenyezi Mungu labda alichoka, labda ikaonekana alifanya kazi kubwa sana kiasi ambacho ilimchosha Mwenyezi Mungu. Anasema Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala, wama masana min lughube, wala hatukushikwa na uchovu. Maana yake Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala hakuchoka, Mwenyezi Mungu hana sifa ya kuchoka. Tayib, hiyo ni sifa ya pili. Ayuha almustamiuna alkiram, ndugu zangu watazamaji, kadhalika na wasikilizaji na Waislamu kiujumla. Tayib, ama sifa ya tatu miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu halali. Mwenyezi Mungu halali usingizi. Mwenyezi Mungu hana sifa ya kulala usingizi kama ninavyolala mimi na unavyolala wewe. Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala sifa ya kulala yeye hana. Na haya anayathibitisha ndani ya Qur'ani katika sura ya pili aya ya 255. Katika sura ya pili aya nambari 255 Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu anasema Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi, mpaka mwisho wa aya. Tayib, Mwenyezi Mungu anasema wallahu alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, yeye Mwenyezi Mungu alhaqu Subhanahu wa Ta'ala ana uhai wa milele, kama tulivyosema awali kwamba alhaqu Subhanahu wa Ta'ala hafi, Mwenyezi Mungu hana sifa ya kufa. Kisha akaendelea akasema la taakhudhuhu sinatun wala naum, kisha Mwenyezi Mungu hashikwi na kusinzia, manake sinatun yani kusinzia, wala naum. Kadhalika Mwenyezi Mungu alhaqu Subhanahu wa Ta'ala hashikwi na usingizi. Maana yake nini? Maana yake alhaqu Subhanahu wa Ta'ala halali, Mwenyezi Mungu hana sifa ya kulala. Tayib, hiyo ilikuwa ni sifa ya tatu katika sifa za Mwenyezi Mungu alhaqu Subhanahu wa Ta'ala.